Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa ambavyo tunavitoa katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Kwa hiyo ndugu na dada, mnapoendelea kutufuatilia mkiwa sehemu mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania, karibuni tuendelee kujifunza. Na kabla tujaendelea, tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako liweze kutukuzwa. Tunakushukuru sana kwa kuwa unaendelea kutusaidia na kutupatia uzima. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi hivi. Tunapoendelea kulijifunza neno lako na watumishi wako, tunaomba Yesu liendelee kunata katika akili zetu, ili siku utakapokuja mara ya pili likapate kuwa na msaada kwetu kutufanya tukapate uzima wa milele. Tuomba na kuamini katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutakuwa na somo linasema, nani ni msaidizi mwingine, ama msaidizi mwingine ni nani? Msaidizi mwingine ni nani? Msaidizi mwingine ni nani? Kwa ushahidi wa Biblia na roho ya unabii. Msaidizi mwingine ni nani? Msaidizi mwingine ni nani? Biblia na roho ya unabii vikasema. Nafikiri tuende kwenye hiyo kauli moja kwa moja katika kitabu cha Yohana 14, 14. Tasoma Yohana 14 fungu lile la 16, anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Msaidizi mwingine, msaidizi mwingine. Maneno hayo tuweke kichwani. Uidhinishaji wa Ellen White watatu walio pamoja kwa hakika haukuhalalisha fundisho la Utatu Mtakatifu. Narudia tena, uidhinishaji wa Ellen White wa watatu walio pamoja kwa hakika haukuhalalisha fundisho la Trinity, yani Utatu Mtakatifu, hasa wakati alipofafanua Roho Mtakatifu kama uzima na Roho ya Kristo. Biblia huafiki kwa kumnukuu Kristo katika Yohana 14 16 hadi 18, katika kusema kwamba angemtuma mfariji mwingine na kisha kusema kuwa angekuja. Katika kitabu cha Yohana 14:16 hadi 18 anasema mfariji mwingine ni uzima wa Kristo kabla ya kuzaliwa. Katika sura nyingine, pre-incarnated life of Christ. Ndiyo maana anasema naja kwenu. Katika Yohana 14 ukisoma 16 mpaka 18 anasema naja kwenu. Naja kwenu. Kristo pia ni Roho wa kweli, kwa sababu maandiko husema kuwa ni njia, kweli na uzima. Katika kitabu cha Yohana 16:14, 16 narudia, anasema hivi, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 2. Katika Yohana 14:17 anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui wala kumtambua, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa na ninyi. Hiyo ni fungu la 17. Haya, tuendelee. Fungu la 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Unaona hizo kauli? Haya, fungu la 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu pia ndiyo uzima. Haya, tuenda katika Yohana 14:17. Naam, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Unaona hizo kauli? Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa, anayeongea katika mstari huo ufuatao, anayeongea katika mstari ufuatao huyu ni nani? Tena tusome pia Yohana 15 fungu la 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake ilisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Yohana 15 fungu la 4. Lakini katika Yohana 14:6 Yesu amejirejelea kama yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yesu amejirejelea kama uzima, kama uzima. Kwa hiyo ni nani ni mzabibu? Nani anaongea katika mstari ufuatao? Hebu tusome pia Yohana 15 fungu la 5, kama ambavyo tumesoma fungu la 4, tusome na fungu la 5. Hiyo sura ya 15, hiyo Yohana. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Lakini pia katika Yohana hiyo hiyo 15, tusome sura ya kwanza. No, tusome sura ya 15 aya ya kwanza. Biblia katika Yohana anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Lakini pia katika Yohana 2:24 tusome, ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Kwa dhahiri, baada ya kusomea hayo mafungu, kwa dhahiri Roho wa kweli ambaye yuko ndani yetu ni Kristo, yani uzima wa Roho Mtakatifu na Roho ya Kristo, roho yake ikiwa ni fikra zake. Fikra za nani ziko ndani yetu? Katika kitabu cha Wafilipi 2:5 maandiko yanasema, katika kitabu cha Wafilipi 2:5 maandiko yanasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, Iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo, ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa dhahiri Roho wa kweli ambaye yuko ndani yetu ni Kristo, yani uzima wa Roho Mtakatifu na roho ya Kristo. Hivyo fundisho la Utatu Mtakatifu ni la kimakosa. Roho Mtakatifu ni uzima na roho ama nafsi ya mwana wa Mungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Uzima na roho ya Kristo, kama Ellen White alivyosema, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, uzima wake ama nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa wanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Hiyo ni katika Review and Herald ya Mei 19 mwaka 1904 ukurasa wa 42. Kwa Kristo anawapa pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake juu kufanya kazi katika moyo na fikra. Katika The Desire of Ages ukurasa wa 827. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Sababu ya tamaa. Sababu ya tamaa. Kwa hiyo Ellen White anamaanisha, anasema wakati anaposema kwamba Kristo anasema Kristo hakuwa Roho Mtakatifu, angemaanisha tu kwamba Kristo anasema sio Roho Mtakatifu kwa namna kwamba aliweka kando uzima wa Roho wake Mtakatifu wa milele kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu yuko kila mahali na Kristo hayuko kila mahali, lakini Roho Mtakatifu ni uzima wa awali ambao ulikuwa wa Kristo ambaye alizaliwa, yani begotten, na kufanywa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki. Kwa dhahiri alimwaga nafsi yake. Kumwaga huku kulikuwa ni kwa hiari, kama ambavyo Yohana 10 fungu la 17 imetuambia. Kumwaga huku ilikuwa ni kwa hiari. Katika Yohana 10:17, kumwaga huku kulikuwa ni kwa hiari. Yohana 10:17 anasema hivi: ndipo Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Ili niutwae tena. Kwa hiyo kulikuwa ni kumwagwa kwa hiari, kumwaga kwa hiari. Lakini pia fungu la 14 anasema hivi. Anirudie hapa. Fungu la 14 anasema hivi: hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kutoa na nao uwezo wa kutoa tena. Agizo nalipokea kwa Baba yangu. Sasa hili fungu hata watu wawili wametumia vibaya, wakifikiri kwamba Yesu alirejelea ile hali yake ya awali ya kuwa sawa na Mungu. Hakuna. Anaposema na utwaa, anaposema na utoa uhai wangu tena na utwaa tena, anarejelea ile hali yake ya kwanza, ya ile asili yake ya kwanza ya kuwa sawa na Mungu. Anapoitoa kwetu, anapotoa ule uzima wake kwetu, moja kwa moja Ili lile umbo lake la awali likamilike, lile umbo lake la kuwa sawa na Mungu likamilike, lazima jicho liwepo, mguu uwepo, mkono uwepo, mdomo uwepo, si tumbo liwepo, ili lile umbo lake yeye amechukua, amerithi kichwa. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hivyo ili anasema anautoa tena, atautoa tena. Anautoaje tena? Katika ile harusi ya mwanakondoo, Yesu atakapokuwa anawatazama, anatazama wale walioshinda, anapowaona tu anasema haya ndiyo mazao ya taabu ya nafsi yangu. Ile yani lile umbo lake litakamilishwa na wale wote ambao wamepokea ule uzima. Kwa hiyo hapo atakuwa amefanya, ameutoa tena. Lakini pia anahusisha hii nani ya msalabani, alipotoa ule uhai wake wa kimwili, alipokuwa mwanadamu, si mwanadamu lazima uwe mwanadamu ana roho. Sasa alipokufa siku ya Ijumaa akafufuka siku ya Jumapili, maanake umerudi tena. Nani ambaye amerudisha? Ni baba yake amerudisha tena, na moja kwa moja anasema anautoa tena. Kwa hiyo anapokuwa anasema anautoa tena, hajamaanisha kwamba amerudi sasa. Sasa hivi yupo katika ile hali yake ya awali. Sasa hivi hakuna, itarejeshwa na yani itarejeshwa na wale 144,000. Yeye akiwa mrithi namba 1, maana sasa amechukua asili yetu ya ubinadamu. Yeye ni kichwa cha kanisa. Kwa dhahiri alimwaga nafsi yake. Kumwaga huku kulikuwa ni kwa hiari. Haingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa za kimungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine. Katika SDA Bible Commentary ya 7 kurasa wa 155 paragrafu ya kwanza. Kama ubinadamu wa Kristo ulizingwa na kuwepo kwake kila mahali, basi kuwepo kila mahali lazima iwe sifa ya kimungu pamoja, ambayo Kristo bado hakuwa nayo milele, kwa sababu anabakiza ubinadamu wake milele. Yesu yasema Yesu mdhamini wetu aliingia mahali patakatifu na kuonekana mbele yetu na kuonekana mbele za Mungu kwa ajili yetu, lakini haikuwa kwa tumaini la kupata kitu chochote kwa ajili yetu wakati huo na kwa wakati fulani baadaye. Hapana, alikuwa tayari ameshalipata kwa ajili yetu msalaba. Ameshalipa kwa ajili yetu msalaba. Na sasa kama kuhani wetu mkuu anahudumu manufaa faida ya kafara yake ya kupatanishwa kwetu. Kwa hiyo hiyo yote inathibitisha kwamba kweli hizi huthibitisha kwamba anasema Kristo anaposema ametoa uzima wake, ama maandiko amesema mfariji mwingine, yanazungumza kwamba kile Yesu alichokitoa kwetu milele, yani Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, nafsi ya uzima wake. Na ndio maana katika kitabu cha Desire of Ages kurasa wa 805 anasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi ama roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Kwa unaposikia msaidizi mwingine, huo ni uzima wa Kristo. Umuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendaji kazi wa roho katika maisha na ambao katika maisha ya uzima wa Kristo unadhihirika, ndipo wanapaswa kusimama katika kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Katika Selected Message kitabu cha 3 kurasa wa 141 anasema Kristo alitoa juu yake mwenyewe ubinadamu na kuweka chini uzima wake. Ameweka chini uzima wake kusudi mwanadamu kwa kuwa mshirika wa asili ya kimungu apate kuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo sisi tumepata uzima wa Kristo, ametupatia uzima wake ili tuweze kuishi milele. Lakini hii ni kwa wale ambao wamekubali kuishi sawasawa na neno. Wamekubali kuishi sawasawa na neno. Kwa hiyo hata Ellen White pia anakubaliana na hili kwamba Roho Mtakatifu ni uzima na nafsi ya Kristo iliyotolewa kwetu. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake Kama zawadi ya juu kabisa, mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Hiyo nafsi ni matokeo ya Kristo, amechukua nafasi ya pili. Sasa hiyo katika nafasi ya pili amechukua sasa ni mwana wa Mungu katika upeo mpya. Nafasi ya tatu ni hii nafsi ya uzima wake, yani ile hali yake ya Kristo ya kwanza. Anasema hivi, Roho anasema ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, uzima wake ama nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Hiyo ni katika Review and Herald ya Mei 10 mwaka 1904, ukurasa wa 42. Lakini pia katika The Desire of Ages ukurasa wa 25, Roho Nabii imesema hivi, Enoch anasema hivi, Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Yeye Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Hii inaleta fikira kwamba maswali yote nasema ni mauti gani ilikuwa yetu? Je, ilikuwa ni siku tatu kabrini na kisha kurejea katika uzima kama kawaida, au ilikuwa ni mauti ya milele katika kulipa mshahara wa dhambi? Uzima gani ulikuwa wake ambao tunatakiwa kuushiriki? Je, ulikuwa ni uungu wake? Uzima wa kibinadamu ulikuwa umeunganishwa na asili ya uungu tu? Maandiko utualika kushiriki asili ama fikra yake ya uungu tu. Huo ni uzima, fikra, nafsi ama roho vinavyotolewa kwetu sisi. Aliweka kando uzima huo milele kama malipo kwa mshahara wa dhambi. Siku tatu kaburini hazifanyi upatanisho wowote kwa mshahara wa dhambi, kama ambavyo hivyo hiyo haikuwa kamwe adhabu kwa ajili ya dhambi, kwa sababu uungu hauwezi kufa. Kwa hakika tunajua kwamba uungu hauwezi kufa. Sasa ile hali yake ya uungu ya awali ilienda wapi? Uliokuwa akasema tunaalikwa kushiriki kama mwanadamu. Yeye mwenyewe alishiriki asili hiyo kama kielelezo kwa ajili yetu, na yeye mwenyewe hakupata zaidi kuliko uzima ule kwa kusudi la kushinda dhambi, ili kudhihirisha kwamba tunaweza kufanya kitu kile kile kwa kushiriki uzima wake wa uungu na fikra za asili ya nafsi ama roho. Hakuna Mungu wa tatu, kwa sababu nafsi zote tatu ni za Roho Mtakatifu mmoja wa milele yule yule. Kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo tumepewa ili tuweze kushinda dhambi, ili tuweze kushinda dhambi na maovu yote na mielekeo yote ya uovu, iwe ya kulisi, yote tunaishinda kwa sababu tumepatiwa nguvu ya kuweza kushinda. Na nimekusomea hapo Desire of Ages ukurasa wa 827 ili uweze kujua kwamba tuna deni kubwa la ili tuweze kushinda, tuna deni kubwa la kushinda dhambi. Kwa hiyo nataka niwaambie jambo moja watu wa Mungu, kwamba lazima kila mmoja ajifunze mambo haya, ajifunze mambo haya kwa kusudi la kutaka kuelewa, sio kupambana na nini. Mambo haya ukitaka uyaelewe, lazima ukubali kunyenyekea. Lazima ukubali kunyenyekea. Lazima ukubali kunyenyekea na kujifunza kama mtoto mdogo. Na kujifunza kama mtoto mdogo. Lakini ukijifanya mjuaji, masomo haya huwezi ukayaelewa. Masomo haya huwezi ukayaelewa vizuri ukijifanya mjuaji. Kwa hiyo nataka niwaambie jambo moja ni hivi. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa Kristo wa kiroho. Unaposikia mfariji mwingine ni ule uzima wa Kristo.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi ama roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Hilo kila mmoja alielewe. Swali ni sifa gani za Kristo? Kama Roho Mtakatifu na Kristo ni nafsi mbili tofauti zilizojitenga, ni namna gani kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo? Ni namna gani sifa za Kristo ni sawa na zile zile za Roho, kwa sababu kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo? Kuna ufumbuzi kwa njia panda hii ya wazi, na kwamba ufumbuzi unaimarisha huduma ya hema takatifu katika hema takatifu ya mbinguni, na upatanisho ambao fundisho la Utatu Mtakatifu unaviteketeza, hivyo kuharibu uchumi mzima wa Kikristo. Haiwezekani kutokea kuwa Roma iliyoanguka na Ukristo ulioanguka wanaweza kuwa na jicho pevu la kiroho linalotakiwa ili kufahamu ukweli unaohusiana na uungu. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Sasa ni namna gani nafsi ya uzima wa Kristo, Roho Mtakatifu na mfariji alivyo, kama Kristo ni nafsi tofauti kabisa kutoka kwa Roho Mtakatifu tangu milele? Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Narudia tena, Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa hivyo angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hiyo utaipata katika manuscript ya 14 ya 1081 hadi 1135. Lakini pia manuscript release M1 namba 1084. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue kwamba Kristo alimwaga mwenyewe sifa za Roho wake Mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Na hiyo tuliona kwamba alipokuwa mwanadamu hakuwa kila mahali, hakuwa na enzi zote, hakujua yote. Alijifanya kuwa na utukufu na kwa namna na kwa kweli alimwaga nafsi yake mwenyewe. Na tuliona kabisa huko kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwa ni kwa hiari. Kwa hivyo anaposema imekwisha pale msalabani na anapopaa mbinguni anakuwa Baba, si umekubali ndicho kifanya, naomba ule urithi ambao niliandika kwenda kuwapatia wanadamu ili washinde, Baba anampatia. Anasema kwamba Kristo Roho Mtakatifu angeweza kushuka kabla Kristo hajatukuzwa. Kwa hivyo Kristo alipotukuzwa tu, Roho Mtakatifu ama ule uzima ye ukawa umewashukia wale wanafunzi. Kwa hiyo nataka tuelewe kitu kimoja, ni kwamba Ellen White kwa wazi husema kwamba Kristo alimvua Roho Mtakatifu kutoka katika ubinadamu wake, kwa sababu katika ubinadamu wake asingeweza kuwa kila mahali kwa mara moja. Kisha Kristo alisema kwamba ni Baba tu ambaye alijua siku na saa ya kuja kwake Kristo. Hiyo inaondoa sifa ya kujua yote ikiwa imewekwa kando. Kisha Kristo alisema kwamba bila Baba yake asingeweza kufanya lolote. Hiyo inatatua sehemu juu ya sifa ya kuwa na enzi iliyowekwa kando. Kauli iliyopo juu ya Ellen White kwa wazi husema kwamba Kristo asingeweza kuwa kila mahali kwa wakati mmoja katika ubinadamu wake. Kwa hiyo aliweka kando na kumwaga mwenyewe sifa ya Roho wake Mtakatifu ya kuwa kila mahali. Ilienda wapi? Ilikwenda kwa Baba. Ni namna gani tunajua hilo? Kwa sababu alimwambia mitume wake kwamba angemuomba Baba zawadi hiyo ya Roho wake Mtakatifu, mfariji, atumwe kwetu sisi. Zaidi ni wapi sifa zote zilienda? Zilirejea kwa Baba, kwa sababu uungu hauwezi kufa. Lakini kwa kujivulisha mwenyewe kutoka katika hali yake ya kuwa ya uungu tu ambayo haijaunganishwa na ubinadamu, kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, alikufa kwa kitu fulani milele. Mauti hiyo ilikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara kabla ya msalaba.
Mauti hiyo ya milele kwa ajili ya mshahara wa dhambi. Msalaba ulitukomboa sisi kutoka katika dhambi hizo, na Kristo alizichukua zote juu yake mwenyewe, na hivyo kuthibitisha kwamba hata pamoja na dhambi zote kuwekwa juu ya mwanadamu hakuhitaji kuwa ametenda dhambi. Hivyo hakukuwepo udhuru kabisa kwa ajili ya dhambi. Lakini anasema wakati Yesu anapotupatia asili yake ya uungu tu, kama ambavyo Petro wa pili 1:4 imesema, ili tuweze kushinda dhambi zote. Hiyo inasawazisha uwanja wa mchezo. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, Ellen White alisema wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, Ellen White alisema kwamba yeye mwenyewe alitumia nguvu ile tulionayo na uwezo wa kuipata, asili yake ya uungu ya Roho wake Mtakatifu ambayo alimwaga mwenyewe wakati alipozaliwa katika sura nyingine. Hicho ndicho kitu chema sana, zawadi ya juu sana ambayo mbingu zingepata kutoa, ambayo alirithisha kwetu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Alivulisha Roho wake Mtakatifu kutoka kwa ubinadamu wake na ikawa iliyojitenga, nafsi iliyojitenga kutoka kwa ubinadamu wake. Je, huyo Roho Mtakatifu alijitenga, alikuwa amekuwa mheshimiwa wa milele? Kweli kabisa. Huyo Roho Mtakatifu mmoja wa milele ambaye uungu mzima umefanyizwa, amekuwa mheshimiwa wa milele kabla ya Kristo kujitenga mwenyewe kutoka kwake, na baada ya kujitenga ama kujivulisha, huo uwepo wa Roho Mtakatifu wa milele kutoka kwake mwenyewe, kwa sababu asingeweza kuwa kila mahali mara moja katika ubinadamu wake, na kupa na ushahidi. Maana kusema haya ni maneno yangu. Ndio maana anapokuwa mwanadamu alikufa na alihisi njaa, kwa alizingwa na ubinadamu. Ndio maana anasema kwamba yani sasa mimi niondoke ili aje huyo Roho, maana yake ni kitu ambacho alikiachilia ama aliweka kando. Sasa anakwenda ukiomba ili Baba akimwage kwa watu wake. Ndio ile kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa wale ambao watakuwa wanapinga mambo haya, kwa kweli itakuwa ni jambo la kushangaza sana. Yako wazi kabisa. Kwa Kristo ametupatia uzima wake. Kristo ametupatia uzima wake ili tushinde dhambi. Na ndio maana maandiko hapa yanasema hivi. Maandiko hapa yanasema hivi katika kitabu hiki cha Yohana 14 fungu la 10 anasema hivi. Anasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi. Ndio maana Biblia imeita msaidizi mwingine, kwa sababu ni uzima wa kiroho wa Kristo. Nimalize kwa kusema maneno haya katika kitabu hiki cha Review and Herald Mei 17 mwaka 1904 kurasa 42. Tutakuwa tunazirudia ili watu waweze kuzielewa. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Kwa nini imekuwa nafsi? Maana ile hali yake ya kwanza ya Kristo si nafsi. Haya, si Kristo sasa anaendelea na yuko katika hali ya ubinadamu uliotukuzwa, yaani Mungu mtu ama mwana wa Mungu katika upeo mpya. Ile hali yake ya nyuma ilienda wapi? Ile ya kuwa sawa na Mungu? Maana yake ndio ule uzima. Anasema Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi yake ya ubinadamu na akijitegemea. Hiyo ni baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, na imekuwa dhahiri pale msalabani, anasema imekwisha. Anapoenda mbinguni, anapoenda mbinguni na kutukuzwa, ndipo sasa anawamwagia mitume hiyo ahadi.
Anawapatia huo uzima. Kwa hiyo mambo haya Bwana Mungu atusaidie yaweze kueleweka katika akili zetu. Mungu atusaidie yaweze kueleweka katika akili zetu. Ndio maana Kristo tukisema na nafsi mbili hatujachanganya hali yake ya kwanza ya uungu safi, lakini hali yake ya pili ya ubinadamu uliotukuzwa ama mwana wa Mungu katika upeo mpya. Sasa hiyo katika hiyo hali, na hiyo hali imechukua nafasi ya pili ya mwana wa Mungu katika upeo mpya. Lakini nafasi ya tatu amechukua Roho Mtakatifu ama uzima wa Kristo, kwa sababu maandiko yanasema huyo Roho Mtakatifu angejiwakilisha mwenyewe na angekuwa akijitegemea. Bwana atusaidie sana. Nafikiri msiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike, tuendelee kupata mambo mengi zaidi juu ya mambo haya. Mungu akubariki sana na Bwana tubariki wote katika jina la Yesu. Amina. Piga magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa unaendelea kutufundisha mambo haya mazuri, endelea kutuelekeza kadiri ya upendo wako. Tunaomba kwamba utupatie Roho Mtakatifu tuweze kushinda zaidi ya kushinda, kwa sababu unatupenda. Asante kwa kuwa utambariki mtazamaji aliyesikia somo hili, na utanibariki mimi pia niliyotoa somo hili. Tusije tukawa tunahubiria wengine tuje tukakataliwa siku ya mwisho. Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.